Kuna baadhi ya vyama vinatishia kufanya maandamano. Sasa sisi CHAUMA tunasemaje kuhusiana na jambo hilo? CHAUMA tunasema kwa sasa ni mapema kuitisha maandamano ya kitaifa. Ni mapema, na tunawaomba wananchi kwa sasa wasishawishike na wasikubali kuingia katika maandamano. Huenda yakaja yakavuruga nchi, yakatutoa katika mwelekeo ambao tumetoka. Tumetoka katika hali ya COVID, ya ugonjwa wa COVID ambao umesambaratisha uchumi wa taifa letu. Tukiingia katika maandamano yasiyokuwa ya makubaliano. So maandamano ni haki ya kikatiba, na kwa sababu maandamano ni njia ya kupeleka ujumbe. Sasa maandamano ambayo yanakusudiwa kufanywa na baadhi ya vyama, endapo yatafanyika, yanaweza kuchochea na kuharibu taswira ya umoja wa kitaifa. Na kuna haja wa Tanzania tukakubali kufanya reconciliation ya pamoja, tukubali kufanya mijadala ya mara kwa mara pale ambapo tunakwazana au tunatofautiana katika hoja, kwa sababu siku zote hoja haijengwi kwa nguvu, hoja hujibiwa kwa hoja. Tukianza kutumia nguvu katika kutengeneza hoja, hatulisaidii taifa, hatuwasaidii wananchi. Wananchi wanahitaji uchumi uliokuwa imara, hawatahitaji siasa za mifarakano ambazo hazisaidii kujenga taifa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tanzania kwamba maandamano si suluhu pekee ya kujenga taifa hili. Maandamano ni njia ya kufikisha ujumbe katika hali ya amani kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe kwamba kama kuna haja ya kufanya maandamano, basi turidhiane, tujue core issue ya maandamano na turidhiane kwamba okay, kuna haja sasa ya kufanya maandamano kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa njia ya amani. La kumwongezea rais kukaa madarakani si malengo ya kisiasa, si utashi wa kisiasa, si kujipendekeza kisiasa. Lengo ni kujenga nyumba iliyokuwa bora. Waswahili wanasema kawia ufike. Tumeshuhudia chaguzi zetu. Kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2020, Chama cha Ukombozi wa Umma, sisi tulipoteza wakala wetu kule Pemba, alifariki kwa sababu uchaguzi ulikuwa na matatizo. Sasa katiba iliyopo ndio tunaingia tena katika uchaguzi wa mwaka 2025. What do you expect? Tutarajie kipi kitatokezea? Sasa tukimwongezea rais kubaki madarakani, akaahidi, kukawa na makubaliano kwamba mimi mkinipa mpaka muda huu nikiwa madarakani nitahakikisha kwamba wananchi wanapata katiba iliyokuwa bora. Ni jambo zuri, jambo zuri sana. Tutaweza kujenga nchi yetu, tutaweza kuingia katika uchaguzi ambao utakuwa huru na wa haki. Na hapa Zanzibar, iwapo CCM wataahidi jambo kama hilo, mfano kwamba tunataka kufanya maboresho, tupeleke miswada ya sheria, tufanye marekebisho ya katiba, tuwe na ubora huu, hakuna sababu ya kuzuia, kwa sababu lengo ni mafanikio, lengo sio muda.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.